Michezo maalumu ya Mei Mosi inayohusisha taasisi takribani 54 ikifanyika jijini Arusha inaendelea kushika kasi huku michezo hiyo ikifikia hatua muhimu ya nusu fainali kuelekea kilele siku ya Mei Mosi. Huku michezo hiyo ikiendelea, rai imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya michezo ya Mei Mosi kwenda kwa viongozi mbalimbali wa taasisi kuwa na tabia ya kuwaruhusu wafanyakazi kushiriki katika michezo hiyo.
Naitwa Roslyn Matthew Masau, ni mwenyekiti wa kamati ya michezo ya Mei Mosi Taifa. Tulianza rasmi michezo yetu hii tarehe 14 mwezi wa 4 2024 hapa jijini Arusha, na tunazo taasisi mpaka sasa 54. Mwitikio umekuwa mkubwa na mashindano yamekuwa na mshamsha za kutosha. Mvua inatusumbua lakini bado tunaweza kukabiliana, na tunashukuru kwamba tulifanya uzinduzi wetu rasmi tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Tuliweza kuzungumzia umuhimu wa michezo hii ya wafanyakazi. Tumekuwa na changamoto kwamba waajiri wengi bado mwitikio ni mdogo, sababu mashindano yetu haya yanashirikisha mashirikisho manne ambayo ni Shimiwi, Shimuta, Shimisemita na BAMATA. Na kutoka kwenye mashirikisho haya ambayo huwa yanafanya michezo yao kila mwaka, ndio tunapata sasa mjumuiko wa michezo hii ya Mei Mosi ambao wanatoka kwenye mashirikisho hayo manne. Lakini tunaona kwamba kwa idadi ya taasisi 54 bado ni chache kwa mashirikisho haya manne. Kwa hiyo wito wetu sisi kama viongozi bado tunazidi kuwahimiza wakuu wetu wa taasisi, mawizara, wakurugenzi binafsi na za umma kuweza kuona umuhimu wa wafanyakazi kufanya michezo, sio kwenye mashirikisho tu wala sio kwenye michezo hii ya Mei Mosi tu, lakini pia hasa mahala pa kazi.
Na kwa upande wa wachezaji na wadau kiujumla, hawakusita kuelezea umuhimu wa michezo hiyo.
Umuhimu wa mashindano haya kwa wafanyakazi ni mkubwa sana, kwa sababu moja, inafanya watumishi kuja kupata muda wa kupumzika, ili wanaporudi kwenye maofisi wanakuwa na akili ambayo tayari ilikuwa imepumzika, wanakuwa na hali mpya ya kufanya.
Mashindano na umuhimu wake, kwanza yanafanya wafanyakazi wa relax, lakini pia anatengeneza network. Pili, pia anafanya watu wa refresh mind, wakirudi kazini kule wanakufanya vizuri zaidi, lakini pia anatukutanisha na watu wengi. Kwa hiyo mashindano yana umuhimu wake kwa wafanyakazi, yanafanya wafanyakazi wafanye vitu vingi, lakini pia waongeze juhudi katika kazi za kwao. Lakini pia tunajua na watu wengi, tuna build a lot of network.
Michezo hii inajumuisha riadha, volleyball, netball na mpira wa miguu, huku ikitaraji kufungwa rasmi siku ya Mei Mosi, ambapo mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Boniface Allen.